Kaka, nyumbani kuna tatizo.
Oa, nini tena? Eh?
Kaka, tumbo.
Oa, huyu mmekula nini nyinyi leo? Wewe mmekula nini?
Kaka, tumbo inauma.
Ah. Wewe niambie bana, shida nini wewe? Ah, nimejua michezo. Nimejua michezo. Ushibashako.
Kaka, hapana.
Kasharibu yani. Kashakutia mimba. Oa, mimi sitakagi masiara na familia yangu. Nitakuja kumuua mtu. Oa. Mimi naenda kumfanya kitu kibaya. Oa.
Kaka, usifanye hivyo.
Unajua nini Mangu Kashaija? Timu zetu za Afrika sasa hivi zinatia hamasa sana kwa sisi wawekezaji. Yaani unatamani kama ungekopa hata na milioni unaweka timu zako hizi. Unajua kabisa uhakika wanacheza, wanajituma. Yaani wanacheza kitimu.
Sema mimi zimenikatisha tamaa sana. Yaani tangu msimu uanze sijawahi kula hata milioni 1. Sasa ndo nini? Kila siku napoteza hela zangu tu. Mi bora tu niendelee kujipigia mipasi yangu ya kila siku. Nikileta shemeji yako ndani najipigia mipasi magoli kibao, kufika jioni na kuwa nishakusanya.
Unajua nini Mangu Kashaija? Ifike hatua ubadilike. Unajua utakuja kufa kifo kibaya sana eh. Kwa hiyo mimi naongelea masuala ya uwekezaji, wewe unaongelea masuala ya umalaya. Wewe una akili timamu wewe? Na ndio maana umekosa kula hiyo milioni 2.
Anyway, alafu nimekumbuka kitu. Unamjua yule Kijeba mfupi, alafu anajifanya muuni, sijui gangster?
Sio anajifanya, yule ni gangster, rais wa wauni. Niambie kafanya balaa gani tena?
Watoto AI wana shida kweli. Ni bora angezaliwa hata mwaka 2000. Sasa hapo hajulikani ni mkubwa au ni mtoto. Angalia kwanza kalivyo. Ndio alivyofunzwa na wazazi wake kweli? Mungu mwepushe huko anapoenda, maana hili ni balaa sasa.
Sasa yule ana mdogo wake. Mdogo wake cha kushangaza, asubuhi kaja kwangu ananiambia kwamba ana mimba yangu.
Yaani kivipi awe na mimba yangu wakati demu mwenyewe mrahisi sana? Huenda amewabless wauni huko kwingine wamempa mimba, nitajuaje? Kivipi aje anisingizie mimi? Ah, we mimi nimekataa hiyo mimba, haiwezi kuwa yangu.
Nakusikitikia sana kwa sababu umeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Pale ulipoingia umeingia kwenye chaka bovu. Yaani hujawaona mabinti wote hapa mtaani ambao kaenda kumchukua mdogo wake Kijeba? Oya, Kijeba ni noma wewe. Kijeba ni muuni. Kijeba atakufanya vitu kibaya. Utasikia awa mafuta mazombi baba. Ushawahi kufanya vitu kama hivyo? Oya mwanangu, umezingua. Na umezingua pakubwa sana.
Kwanza hata Kijeba mwenyewe simuogopi. Yaani yule anajitia uhuni, sasa muuni gani yule? Ushaona muuni wa vile? Hata aje na wenzake 10 wa vile. Siwaogopi.
Ha? Umeogopi Kijeba? Yaani unaongea kwa ujasiri umeogopi Kijeba? Oya we, oya oya oya. Yule si Kijeba yule. Ah ah, wa mwanangu nishakwambia. Ishakupo noma mtaani. Umeshaniingiza na mimi kwenye msala.
Wasikia? Mimi sina masiara na watoto wa huu mtaa. Nitakuja kupiga mtu nimuue. Mimi nitakuja kupewa kesi mjue. Oa, unavyoweka mguu na mimi naweka mguu vile vile. You better watch. Oa, hizo silambi silembeshi sipakishedo. Mimi sio mama Amina, mimi ngoma. Ngoma kama na kikosi negative 2.022. Hizo ishi humo. Oi.
Anko, kumbe ushafika?
Yaani hapa nilikuwa natafuta simu ili nikupigie, lakini nashangaa simu siioni, na kijijini nimetoka nayo simu mpaka naingia hapa mjini.
Hiyo simu umekuja nayo au ulisahau nyumbani? Usije kama umesahau nyumbani.
Anko, huku kote hakuna. Ila wakati niko njiani kwa mtu nimepishana naye, kafunga kitambaa chekundu, ana mcheni mpaka huku chini, alafu ana mabuti makubwa. Yule ndo nimegongana naye, mfupi hivi.
Oya mwanangu, hii kesi ishakuwa ngumu. Kwa jinsi unavyoeleza anko, bila shaka huyu ni Kijeba. Na kama Kijeba, basi mtaani kumenuka. Anko, mimi najikataa.
Huyo Kijeba ndio nani?
Ah, anko, nadhani utakuwa ushaibiwa tayari.
Na lakini hatujachelewa, tunaweza kuipata hiyo simu. Hebu tuondoke.
Mbona hayupo? Au kaka tayari kashamkamata? Na kama kamkamata itakuwa kampeleka wapi? Ngoja niende nyumbani nisije nikaongeza balaa lingine bure.
Mrembo, mambo?
Asante. Shikamoo.
Mimi mwenyewe mtoto 2000 kama wewe. Hizi ndevu za AI tu. Wewe mtoto mzuri, mrembo, mashallah. Unajua sisi tumetoka kijijini kwetu Kaburi Moja, sijawahi kukutana na chombo kama wewe. Watoto wa mwaka huu wanasema chombo. Vipi lakini? Unaelekea wapi?
Mjomba!
Sasa jamani, wewe na uzee wote wewe mimi unanipeleka wapi?
We mjomba we. Tuondoke.
Nyenyenyenyenye, mjomba, mdomo kama ndege. Mjomba, mjomba. Achana naye chizi yule.
Oh, ala sister. Vipi tena? Mbona huku?
Nimetoka hapo ila sasa hivi naelekea nyumbani.
Ah, da kweli sio poa. Sema ujue mdogo wako kaja mtaani pale kachalazia kodi, wewe unaumwa ujue. Afu dakika ya mwisho na kuona polisi lesi unatoka huku vipi?
Amna, mimi siumwi, sema tu kidogo tumbo lilikuwa linanisumbua, lakini sasa hivi nimekaa poa.
Baridi nimepata kukuelewa. Vipi mkali upo nini?
Mimi mwenyewe sielewi, maana katoka nyumbani nginja nginja. Sasa hivi nimetoka hivi kumtafuta.
Baridi, mambo asiwe mengi, mwenye aingia huko huko mtaani kwenu tujichenge.
Basi poa.
Puzi mmoja tu ule, umesikia? Mimi na hela. Nimetoka kijijini kwetu Sumbawanga, kijiji kinaitwa Kaburi Moja, ndio nyumbani kwetu. Kwa wote mzigo. Umesikia? Tabasamu basi. Mimi na hela. Sawa. Ndiyo basi.
Mjomba. Ujue mjomba, wakati umefika hapa mjini umeibiwa simu. Alafu unajichanganya na hao watoto. Ujue huyu ni mtoto wa 2000, atakupoteza. Atakufanya kitu kibaya, utakuja kujutia baadaye.
Unajua mimi narekebisha mazingira. Tunapoenda ni kwako. Ninachokihitaji mimi utanipa. Hebu nenda basi.
Mjomba, naendaje bila wewe bana? Wewe ndo mgeni wangu. Tondoke basi. Achana naye huyo.
Angalia mtoto ule pale. Unanifukuzia paka ndege wangu. Hivi kweli una akili nzuri wewe? Mjomba, huoni kama unanitia aibu? Unataka nionekane mimi chizi, si ndio?
Sasa we mjomba, unavyojiona una akili timamu?
Unajua mjomba ni mama wewe. Hata kama hujanyonya lakini nitakunyonyesha.
Wewe dada hapo yuko wapi?
Katoka.
Nitakuja kumfanya kitu kibaya yule mbwa yule. Mimi nitakuja kuleta noma afu wazazi pale kaburini wanichukulia mimi kinega ujue. Mimi natoka naye anatoka yani, si ndio? Oh, nyie watoto nyinyi. Nyie watoto mnanichukulia mimi bwege, si ndio? Afu kitikeli hizo hazisomi hizo. Asipo huko. Afu kasharibu dada yako, washamtia mimba wauni. Oa.
Sasa mbona kaka unanigombeza mimi?
Wote wale wale. Nyie watoto nyinyi. Ngoja nimsubiri. Kemke mmoja yule. Ah? Au sio? Wewe. Wa vipi tena ile damkali umetokania wapi? Mbona sielewi? Afu kimazingira na kwa sielewi ujue.
Zima basi mkali, vipi unataka kufaidisha majirani?
Wewe kinega ndani. Acha kuniangalia hivyo ndani nije nikusomeshe sheria. Acha kuniangalia kama hivyo. Wa vipi tena damkali umetoka naye wapi ndichi ile? Afu unajua kasharibu huyu. Katiwa mimba huyu. Sikuelewi sije ile kina namna gani vipi wewe ndio umefanya mazingira huyu.
Zima basi mkali, vipi? Mbona kama unaongea dada yako sasa?
Wa damkali umemtoa wapi tena? Unajua kimazingira huyu kasharibu ujue. Washamtia mimba ujue. Mimi na kwa siri ile.
Ah, hamna mwanangu, nimekutana na hapo kati hapo, si unajua nimekuta ile ipo winji winji, nikamuuliza oa vipi tena da sister hapa na wapi, mbona kama hivi? Afu mimi nimesikia unaumwa ujue. Ananiambia oh, mimi siumwi, sijui katika moja na mbili, si unajua zile. Mimi nilikuwa nasipati kumuelewa. Oa mkali kwa wapi? Alitoka pale mtaani moja na mbili. Mimi ngoja nitembee naye mpaka maskani.
Karibu ndo huko. Yaani kumwa ndo huko. Nimemkuta tumbo liko nginja nginja. Shida nini tumbo tumbo? Naangalia kwenye simu bashaka anatuma message eti oh, mimba sitaki mimi. Kuja kasharibu kumbe huko. Mtoto kasheje huyu.
Ah. Oa. Mtoto kaleta noma.
Afu noma sio noma huyu.
Kaleta noma.
Noma sio kweli.
Tukimkamata. Oa tukimkamata.
Wewe.
We, aibu utaona yeye.
Mashallah, la habibi, mtoto mzuri wewe. Hebu niambie basi, maana majuzi tukashindwa kabisa kuelewana mimi na wewe. Mimi moyo wangu nakuhitaji. Sawa. Na ondoa shaka, mimi na hewa, mimi nimetoka mbali.
Tuwe mzee, sisha kwambia sikutaki. Eh? Kwani umetembea wanawake wote umeniona mimi peke yangu?
Nimekwambia sikutaki, sikupendi.
Ukiniita mzee hujanikokea moto. Mimi bado mtoto mdogo, mtoto wa mwaka 2000 kama wewe. Ili umbo tu.
We mzee, usiwe king'ang'a. Nimekwambia sikutaki wala sikupendi. Mbona unapenda kuforce vitu?
Wewe, we. Subiri nakuja.
Eh. Nipo hapa Midizini nakusubiria. Sawa.
Umeniitia nini?
Jamani mpenzi wangu, kwani ugomvi?
Haya. Niambie sasa, nishafika.
Hivi mpenzi wangu, umeamua kabisa kunikataa kisa hii mimba? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Yaani hivyo ndo nishamaliza. Kama unataka mapenzi yetu yaendelee, toa hiyo mimba. Kwa sababu mimi siamini kabisa kama hiyo mimba ni yangu. We unakaa umalaya ndani yako. Kwanza nilikuwa nashtuka. Unazijuaje style nyingi kuliko mimi? Si ndio sign ya umalaya hiyo? Hiyo mimba sio yangu.
We kijana ni mwizi, nahitaji simu yangu ulionichukulia.
We mzee vipi? Mbona unanichalazia hapa mtaani? Unajua mimi mwenyekiti hapa? Eh? Ah, wananchi wangu wanapita unanifokia hivyo. Alafu mbona wewe mbona hii sura ngeni sana hii? Sije kukuona afu unachalazia mimi mwizi. Wewe nimekuibia nini? Na wapi lini? Wewe tumekutana wapi wewe mzee? Kwa nataka kuona kama serikali imekosea mimi kuni mwenyekiti. Mimi naheshimika huu mtaa. Naheshimika. Usije ukanichalazia kuniharibia CV ujue. Watu wanasikia huko. Wewe mzee, jiheshimu basi.
Uwenyekiti wako, userikali wako, mimi kwangu unihusu. Mimi nilishakuwa muuni toka kitambo. We nani akupe mwenyekiti? Serikali gani ikupe mwenyekiti we? Cheki kwanza ulivyovaa vaa una eti mwenyekiti. Wewe mwenyekiti utakuwa wewe? Mchumba.
Achana na mimi.
Muona sasa mzee wangu, tatizo unapenda vidogo vidogo sana. Mpaka unapoteza kumbukumbu. Afu mwananchi wangu nitakufunga ujue. Sitaki mazoea na wananchi wangu.
Wewe inakuhusu nini bwana? Ona sasa, kashanipeperusha ndege wangu. Kila nikiseti limekuja hili, kila nikimseti limekuja, sijui wanataka wao tu. Haya ni vuruga.
Hivi wewe unasemaje? Yaani unaniita mimi malaya? Eh? Unaniona mimi ni mwepesi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ipo siku utanikumbuka na utaleta hilo bichwa lako na kiwiliwili chako unamtaka huyu mtoto.
Alini, washasemaga wengi hivyo. Yaani wengi kitambo, mimi sijaanza kudeti na wewe peke yako. Wamesema hivyo wengi sana. Utanifanya nini wewe? Nitakukumbuka kwa lipi? Kichwani hamna akili kabisa.
Blaza, shikamoo.
Ah, ndugu yangu. Acha wengine unajua ni uchuro. Sasa mimi na wewe sirika moja ndugu yangu unanisalimia tena.
Sawa, samani blaza. Feni biashara.
Feni ni njigusa kaziro.
Ungeongea Kiswahili ndugu yangu ili tuelewane.
Hii feni ni biashara. Yaani unaiona hii feni ndugu yangu? Hii feni zimetoka Australia kule. Yaani hii feni ukitaka nikuuzie kwa keshi itakuwa gharama kubwa.
Nikukopesha. Waswahili wanasema kukopeshana, yani kama wale wanakuta wanavijua, yani kama kijumbe, sio unaelewa? Nakuwa napitia yani kama mchezo fulani hivi.
Sawa, ila ningekuomba jambo moja, nisaidie simu nipige, maana hapa nilipo ndugu yangu, kusema ukweli mimi nimepotea na mwenyeji wangu sijui ni huku, sijui ni huku, yaani sielewi. Ningeomba niazime simu nipige mara moja tu.
Hilo tu. Lakini ndugu yangu, ninachokuomba cha kusisitiza sana, uongelee hapa hapa.
Haina shida.
Usipige hata hatua moja, uongee hapo hapa.
Haina shida.
Nikutolee password.
Poa mtu vipi? Pole kwanza hapo nimekuweka ile yenyewe, si unajua zile kinoma hiyo.
Haina shida. Kwa hiyo sasa kivipi siku yangu?
Da, kweli mwanangu, da. Sema nini mama mtu? Maisha kweli sio kweli. Mimi naona nimejaribu michongo yangu kuiseti seti, naona kama vile haijakaa fiti. Sema poa tu hapo jioni yenyewe hapo na kufusia jioni mama mtu.
Hivi unalijua kwamba mimi huwaga hata sikuelewi. Sio vitu vyangu kabisa, yani sio mtu ambaye type yangu. Na kuonea huruma alafu nakwambia unisaidie hela unaniletea habari sijui ni aje mama mtu vipi nini nini. Unaletea usela mimi kwenye mapenzi. We kama huna hela si utulie huko.
Yeah.
Eh, halo. Halo. Eh, mjomba.
Ah, ndugu yangu, hatua ya kwanza hiyo. Na nimekuambia kabisa usitoe hata hatua moja.
Eh. Naona kama mtandao utakuwa unazingua. Hebu nani halo, nani? Nani mjomba halo?
Asa hiyo inakuwa sio kweli, maisha kweli kwenye maisha ya kiuni yale. Alafu unajua wewe unanitesaga, yaani unavyozidi kuwa mkali, yaani mimi moyo wangu unauponda kinoma, alafu maisha ya kweli wakati nakuwa nakula ganja na kuwaza au mtu ile yenyewe da.
Sikiliza nikwambie. Hebu nenda ukatafute hela, alafu uje uwatafute watoto wazuri. Kwa sababu huwezi kuwa na watoto wazuri alafu huna hela. Unakuja na mtoto mzuri alafu huna hela. Katafute hela ndo uje kukaa na sisi watoto wazuri. Sijui unanielewa? Siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana hela mimi.
Sawa mtu. Afu, sema poa tu maisha ya kweli ile, yani safi safi tu yani. Sema kuna one day mimi utaingia maskani pale unanipikia pikia vizuri unaniita baby, yani amani tu yani. Sema fresh.
Nilikupa kila kitu, hata kile nilichoficha. Sasa macho yananiuliza kwa nini nilikupenda. Maumivu ya mapenzi yananifundisha leo, maumivu ya mapenzi yameandika jina lako. Nilicheka kwa machozi nikakuona bado. Maumivu ya mapenzi yananibeba tu.
Ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu ndo hapa sasa. Ili ni goli la jioni kabisa mapema. Ili dodo limeanguka kwenye mpingo.
Kijeba, kijeba,